Tuelekee pwani sasa ambapo dhuluma za kimapenzi zinaendelea kugonga vichwa vya habari katika kaunti ya Mombasa. Kisa cha hivi punde kikimhusisha mwanamume mmoja, dereva wa teksi aliyetiwa mbaroni kwa madai ya kumdhulumu kimapenzi mtoto wa kiume wa darasa la 8. Francis Mtalaki tulikuwa tumezungumza naye awali akiwa katika mahakama ya Shanzu na anaungana nasi hivi sasa kutoka eneo lingine. Lakini Mtalaki, hebu tueleze kama mshukiwa huyu alifikishwa mahakamani na ni mambo gani yaliyojiri?
Na Mashirima, mshukiwa aliweza kufikishwa mahakamani na lakini hakuweza kusomewa mashtaka. Hii ni kutokana na kwamba Jaji Yusuf Shikanda alitaka tena upande wa mashtaka kwenda kufanyia marekebisho kuhusiana na yale mashtaka ambayo walikuwa wameweza kumuwekea huyo Frederick Mungai ambaye ndio mshukiwa ambaye anadaiwa kumfanyia tendo ambalo si sawa kuhusiana na dhulma za kijinsia. Na mtoto huyo ambaye hakuweza kufika mahakamani, lakini kufikia sasa tunaarifiwa kwamba bado ripoti ya daktari kutoka mahakama kutoka hospitali kuu ya Pwani, samahani, ambapo bado haijaweza kufika mahakamani. Alafu yale ambayo yameweza kujiri katika mahakama ya Shanzu ni kwamba jaji huyo ameweza kumwachilia huru kwa dhamana ya shilingi 100,000 au pesa taslimu shilingi 50,000. Na kulingana na baadhi ambao waliweza kufika pale, ambao waliweza kuzungumza nasi lakini hawakutaka kuweza kuzungumza kwa kamera, wakasema kwamba huenda tukio hili sio la kweli kutokana na kwamba bwana huyu ameweza kufanya kazi kama mhudumu wa teksi kwa miaka 3 na shirika la Uber, lakini na kuweza kuzunguka au kuweza kuwahudumia wateja zaidi ya 9,000. Iweje mteja huyu mmoja ndio ameweza basi kufanyia tendo hilo? Lakini hayo yote basi yataweza kuendelea mnamo tarehe 23 mwezi huu, ambapo upande wa mashtaka utaratibiwa kuweza kurekebisha yale makosa. Maanake kulingana na Jaji Yusuf Shikanda ni kwamba katika katiba hakuna kitendo ambacho kinachohusishwa na mtoto huyo. Maanake anasema kwamba alimlazimisha kuweza kunyonya sehemu zake za siri, na kwenye katiba kutumia mdomo basi haijaweza kufafanua kikamilifu, na ndiposa upande wa mashtaka ukalazimishwa kuenda kurudi kwa meza na kuweza kuandika mashtaka upya endapo yataendana na tendo ambalo mshukiwa huyo anasemekana kulitenda hapo jana, basi ndio kesi hiyo itaanza kusikizwa, kutajwa na pesa kujulikana iwapo kitendo hicho kiliweza kufanyika. Lakini kwa mengi zaidi ni kwamba mama huyo anasema kwamba mtoto wao alipochelewa ndiposa akaanza kupiga simu zaidi ya mara 5, na alipomkosa akaweza kuangalia kwenye dirisha na kuona gari hilo lilikuwa limeegeshwa. Ndio hayo yameweza kujiri mahakamani na kutoka jana mwendo wa saa 12. Kwako Mashirima.
Asante sana Francis Mtalaki kutoka Mombasa. Tunapumzika kidogo, nitakaporejea nitakuwa na kuarifu mengi zaidi kwenye taarifa zetu kuu.